Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Nipo na gazeti la Mwananchi, Nipashe, Uhuru, Habari Leo pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi, lina habari gani zilizotufikia siku ya leo? Hofu ya tanda kwa wahamiaji Afrika ya Kusini, lakini tuwashukuru kwa sababu hata timu yao ya taifa imetolewa kule kombe la dunia, kwa wawe busy na mapokezi ya timu yao ya taifa. Kipigo. They should go back home. Lakini kwa nini mnakuwa mnachuki na wenzenu wa Afrika wenzenu? Kwa nini? Lakini habari kuu Mwananchi inasema maeneo nyeti chini ya ulinzi, polisi watanda, ulinzi waimarishwa kwenye miundombinu, miradi muhimu Dar es Salaam, viwanja vya Sabasaba ulinzi maradufu, Kamanda Muliro asema. Amesemaje? Soma habari ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Lakini maofisa wakuu wa shule nchini walivyo vikwazo kwa wanafunzi. Maofisa wakuu vikwazo kwa wanafunzi. Wakati wa upungufu wa walimu na vifaa saidizi vikibainisha kuwa miongoni mwa changamoto zinazokwamisha elimu jumuishi, utafiti uliofanywa na serikali umewagusa maofisa elimu. Maofisa elimu imekuwa ni ubabaishi, au imekuwa ni ila maofisa elimu, taka uhamisho tu chapu, sijui nini, mbona kama uhamisho urahisisha, lakini swala la mwanafunzi unataka mpaka upewe kaburunguti ndo usovu na nilio, kwa nini? Habari hiyo ukurasa wa 16 isome kwa undani wake. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi sasa tugeukie gazeti la Nipashe. Nipashe linasemaje? Mwenye ulemavu adhihirisha thamani ya mkopo aliopewa na halmashauri. Sasa hapo ukiona wenye ulemavu mbona wamepewa mikopo na unataka ujivunje ili ukapewe mkopo, unaweza ukajivunja afu unakuta ile fungu limeisha mpaka wengine warudishe. Kwa hapo mpaka upone. Unapona wengine wanapewa wengine. Usije ukajitoa na ufahamu ukaona mbona walemavu wamepewa mikopo halmashauri, na ukajiona ni mlemavu ukajipofusha na macho. Sababu kuna mwingine anaweza kuona ni fursa ya kujipofusha macho ili apewe mkopo, itakula kwako. Lakini Hormuz hali bado tete, wasafirishaji mafuta wapata njia mbadala. Yes, kumbe kama mnaweza mkapitisha mafuta mbali na kwenye huo mfereji wa Hormuz, si mpitishe. Kwa nini msitumie madroni ya mafuta yakawa yanabeba matenki ya mafuta? Si wazungu mnajifanya kile maana eti mnajifanya kama mnakuwa na alternative. Zitumike droni za kubebea mafuta ili isipite kwenye mfereji wa Hormuz, au midroni mikubwa iha ibebe ile mameli. Yeah? Alafu inabeba ile mameli inavusha. Utasema gharama na mafuta yataongezeka, si mradi sasa yamevuka kuliko yakosekane kabisa. Habari kuu Nipashe, waziri Mheshimiwa Katambi sasa kuburuzwa kortini, wadau wazidi kumjia juu kutokana na kauli yake aliyoitoa, yeye akazia msimamo wake. Unaona sasa? Amekazia msimamo kwamba sibadilishi msimamo. Soma habari hiyo ukurasa wa 2, wa 3 na wa 16 gazeti la Nipashe. Serikali yatoa majibu kauli ya Mheshimiwa Profesa Asadi. Zikiwa zimebaki siku 6 tangu mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa serikali CAG mstaafu Profesa Musa Assad kueleza kuwa kuna waziri mmoja amejipatia ukwasi na mali ya kifahari ndani ya muda mfupi. Serikali imeibuka na kutoa ufafanuzi Juni 23. Profesa Assad alifanyiwa mahojiano katika kituo cha televisheni cha Clouds akishauri kuundwa tume ya kuchunguza maisha ya viongozi. Sasa amejibiwa nini? Soma habari hiyo ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Tetemeko la ardhi yatikisa mikoa ya Dodoma na Singida. Watu wa Singida huko poleni sana, tetemeko la ardhi. Sasa hapa bi wadada msipate sababu naomba hela ya tetemeko, sijui nini nini imepanga na tetemeko huku, au ndo usiende kwa mwenzako au usirudi nyumbani kwenye familia yako useme eti nilikumbwa na tetemeko. Sasa tugeukie gazeti la Uhuru. Uhuru habari ya kwanza inasemaje? Dr. Latifa anasema Mheshimiwa Rais Samia kinara maboresho amini maonyesho, kumradhi, maonyesho ya Sabasaba. IGP Wambura amteua mrithi wa Afande Abwao. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amemteua mkuu wa upelelezi makosa ya jinai. Ameteuliwa mwingine sasa. Kama ulikuwa unasubiri teuzi imeshapita hiyo, ameteuliwa wengine sasa. Serikali yataka uwekezaji zaidi sayansi na tabia nchi. Kuna tabia mtu unakuta anawekeza kwenye tabia za watu wengine, sijui amevusha usiku, sijui mara afuagi soksi, mara sijui kwa nini anakula mayai kila siku wali maharage. Sasa wekezeni kwenye tabia nchi na kwenye sayansi, sio kwenye umbea.
Serikali ndio imesema hapo kwamba naniliu serikali inataka uwekezaji zaidi huko. Lakini tugeukie sasa gazeti la Habari Leo. Habari Leo linasemaje? Serikali ya mizamani kukuza biashara mapato. Soma habari hiyo ndani katika ukurasa wa Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ujenzi bomba la mafuta waiva, meli yatarajiwa Januari. Ujenzi la bomba la mafuta kwenda wapi? Je, ni mafuta ya baby care ama ni mafuta ya kupikia ama ni mafuta ya alizeti ama ni mafuta gani? Soma habari hiyo ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo. Ajira kuu, ajira juu asilimia 31, miradi kimkakati uwekezaji asilimia 97 yatekelezwa kwa wakandarasi wazao wa kampuni za ndani za vuna bilioni 5. Soma habari hiyo ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Chama cha Walimu Tanzania yasimamisha vigogo watatu walioshitakiwa. Walio vigogo watatu mwenyekiti, katibu pamoja mweka hazina wamesimamishwa sasa walioshtakiwa. Sio kwamba walikuwa wanaendelea na nafasi yao. Lakini operation tokomeza mbwa koko kufika kata zote Ubungo. Bora. Kuna mbwa koko mmoja anasababishaga hata nisiende kununua miogo. Sasa operation tokomeza mbwa koko. Ukuta kambwa kana kubwekea. Mbwa anabweka mpaka akiona hata kivuli chake. Mnafugaje mambwa ya namna hiyo? Mbwa koko operation beba peleka huko, si ndio? Sasa kwenye hii ningeomba kwenye hii operation ya mbwa koko wasijitolee wauza mishikaki. Wakijitolea kwenye kuwakamata hao au kuwadhibiti ni changamoto. Unaonaje watu wa mishikaki? Sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti ndio linatuongoza katika michezo na burudani. Simba ipiga bao Yanga. Imeipiga bao kwenye nini? Imeipiga bao kwenye nini? Wakati tunajua kabisa tunaelekea mwisho ya msimu na bado mechi moja moja. Ukurasa wa 12 gazeti la Mwanaspoti ndio itapata habari hiyo. Afrika ya mjibu Gennaro Gattuso kwenye nini hiyo? Soma ukurasa wa 14 gazeti la Mwanaspoti. Lakini leo Jumanne, Ivory Coast dhidi ya Norway saa 2 usiku pale FIFA World Cup. Funga kazi. Helikopta leo itakuwa inazunguka viwanja viwili, kule kwa Simba na huku kwa Yanga. Helikopta itakuwa inazunguka na kikombe cha NBC Premier League kuamua bingwa huku ama huku. Ikitakapotua ni pale ambapo kuna magoli. Lakini kuna vita ya ufungaji bora pia, Faisal Salum Okelo pamoja na Mosi. Tutaona itakuwaje leo. Itakuwaje? Ligi kuu imefika sasa tamati na mechi za kutamatisha ndio hizo sasa za kutambua bingwa, na kila laheri kwa timu zote ambazo zinaenda kuhitimisha mechi zao siku ya leo, na kila laheri pia kwa yule ambaye anaenda kutawazwa kuwa bingwa wa msimu wa 2025 2026. Ladies and gentlemen, hii ni Pepa Talk. Ulikuwa na mimi mchambuzi wako Frank Matthew. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment for more. Tuonane asubuhi ya kesho.